Ndio mnaambiwa, lakini sio siku unajitambua. Video zipo, kuna mwamba anaambiwa kula nyama nyingi ili ukatuseme kwenye nini masimango.
Kwa masimango.
Ishi, itambueni, jueni uwezo wenu, jipeni thamani yenu.
Sasa Mikoi, Futari na kasoro gani?
Ni watu bora sana kwenye nchi.
Futari na kasoro gani?
Nyinyi ni watu bora sana Afrika Mashariki na Kati.
Futari na kasoro gani?
Bora sana katika bara la Afrika. Jueni uwezo wenu, itambueni thamani yenu.
Simba alitufanyia futari Serena pale msimu uliopita. Maana yake ni kitu kibaya.
Nimezungumzia Simba, nimezungumzia imani ya Kiislamu. Ukimwona yoyote anamwita mtu kwenda kumfuturisha, mtu aliyeitwa na uwezo huko sio kufuturu, huko kwenda kula. Dini nani anabisha? Maneno ya Mwenyezi Mungu.
Mzee Saidi kala, Mzee Saidi amekula jana.
Ukimwona mtu ana uwezo ukamwita kwenye kufuturu, huyo hujamwita kwenye kufuturu, umemleta kwenye kula.
Kwani kufuturisha imeandika kwamba asiyekuwa na uwezo?
Yes. Ni imani ya dini ya Kiislamu. Mtume anatuambia wafuturusheni wasiokuwa na uwezo.
Na wasiokuwa na uwezo?
Wewe umenielewa?
Imesema wasifuturishe.
Aliyekuwa na uwezo ana uwezo. Kufuturisha maana yake ni kumfuturisha mtu asiyekuwa na uwezo. Shaka, unanielewa? Asiyekuwa nacho. Umeelewa? Hiyo dini. Hiyo dini.
Kisugu, umejuaje wanacho? Wewe ulijuaje kwamba
Kama Mzee Saidi anayo hela mfukoni?
Umejuaje?
Kama wale watu walikuwa hawana.
Watu jana walikuwa hawana,
Na wewe mwaliko ulipata, tumesikia taarifa za chini zinasema na wewe ulikuwa una mwaliko wako.
Watu wafanya ibada.
Inawezekana na wewe kama utamani.
Tunapozungumza swala la dini tuwe serious sana. Tusilete comedy kwenye dini. Kupitia ninyi waandishi wa habari kuna watu wanajifunza. Inawezekana kuna mtu alikuwa anatamani afanye, ataacha. Wako watu wenye shida wanahitaji kufuturishwa. Wapo.
Kwani katika iftari ya jana ya Yanga kulikuwa kuna
Mimi sizungumzii iftari ya Yanga. Napeleka somo, nisikilize.
Swali ni iftari ya Yanga.
Mimi napeleka somo Nisikilize basi.
Swali langu mimi la msingi ni iftari ya jana.
Mimi napeleka somo kwa watu ambao Mungu alowapa nini? Uwezo.
Sawa.
Nisikilize vizuri. Sitaki kumlenga mtu. Nasema mtu mwenye nini? Uwezo. Anapotaka kufuturisha lazima hakikishe anakwenda kuwafuturisha watu wasiokuwa na uwezo.
Asante.